Hapa pana ushahidi mzito sana kwamba miongoni mwa sababu za kuingia janna Muislamu ni kafalatul aitam, ni jambo hili la kuwalea mayatima, ni sababu ya kupata janna. Lakini pia si janna tu, ni janna iliyo karibu na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ay a'la darajati aljanna. Pepo yenyewe bwana ni zile pepo za daraja ya juu, pepo ambazo zipo karibu na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia kheri hii ilivyokuwa kubwa kwa mustakbali wa akhira yetu, lakini tizama namna Waislamu walivyozembea jambo hili, walivyowazembea mayatima. Watu wengi hawashughuliki kuwasimamia mayatima na kuwalea, na tunao katika miji yetu mayatima wamejaa tele kwenye mitaa yetu. Familia nyingi ambazo tunazijua zina mayatima, tunafahamu kabisa familia fulani haina baba, familia fulani haina baba, fulani alifariki pale ameacha watoto, watoto wadogo, tunajua, na wanaishi katika mazingira magumu kabisa hao mayatima, lakini hatushughuliki kwenye kuwatafuta mayatima hawa na kuwalea, tukawachanganya walau na familia zetu, tukawasimamia. Wako baadhi ya watu wameanzisha vituo mbalimbali vya kulea mayatima, lakini vituo vingi vina madhaifu makubwa. Ni watu wamefungua vituo hivyo kwa ajili ya kupata maslahi yao. Kwa hiyo wale watoto yatima wakafanywa kama chambo tu cha kuvuta misaada, lakini ukiangalia misaada inayotoka ndivyo hivyo inavyowafikia mayatima. Vituo vingi viko tofauti. Mayatima wana hali mbaya kabisa kwenye vituo hivyo, malezi yao ya hovyo, lishe yao, afya zao. Unakwenda kwenye kituo cha mayatima mpaka unahuzunika, unasema hapa ni kituo cha kulea mayatima au hii ni jela? Watoto kama store wako hawana unadhifu. Sisemi ni vituo vyote, viko vituo vya kulea mayatima vinafanya vizuri, vingi watu wamekaa kibiashara zaidi, ni watu wameandaa mazingira ya upigaji. Na hata baadhi ya vituo vimeweka mazingira mazuri, majengo mazuri, kiangalia ratiba zao za kula zimekaa vizuri, mavazi yao, taaluma wanazowapa, lakini wamekosa kutafuta walezi sahihi. Utakuta walezi wenye kuwalea mayatima wanawalea kiwiliwili, lakini hakuna malezi ya kiroho. Kwa utakuta mayatima wamerundikana mahali na unasikia zinatajwa tabia mbaya mbaya ambazo wanazifanya hapa. Utaambiwa kwenye kituo hichi pamekithiri tabia ya liwati, pana tabia ya wizi hapa, wako watoto hapa wanajihusisha na wizi, utumiaji wa madawa ya kulevya. Kituo cha mayatima kimekaa kisasa, kimekaa kizungu, lakini hakina maadili. Watoto wenye kulelewa hapo wana tabia mbaya mbaya ambazo si tabia za Kiislamu. Vituo hivyo pia vipo. Wote huu ni udhaifu. Mayatima jamani, tuwalee kama tunavolea watoto wetu. Na ni ajabu na ni jambo la kushangaza katika fadhila kama hizi za kulea mayatima, ukamkuta yuko Muislamu anawasaa katika nyumba yake na ana riziki, lakini yeye na mke wake hawana yatima wanamlea. Ni ajabu. Na wengine tujalie nyumba yako imebana au mazingira hayaruhusu, basi hana uwezeshaji wowote ambao anaufanya kwa mayatima fulani. Labda kuna familia fulani ile ya mayatima, mimi bwana chakula cha hapa ni juu yangu, insha Allah taala, mpaka watoto wakue hawa, niachieni hili. Watoto wa marehemu tawalisha mimi na kuwasomesha mimi, na uwezo wanao kimya. Tukishazika sisi jamaa zetu huwa tunachanguka, tunasema tanga lilobaki ni la ndugu, si ndio? Tunaambiana tanga la ndugu hapo. Ukisikia hivyo umeshaachwa shekhe. Sasa wakati mwingine huyu marehemu ndugu zake dhaifu hal, na nyinyi mnawajua tanga la ndugu vipi? Watu wanaondoka zao, wanamuacha mjane na watoto wake pale.
Ndugu wa marehemu hawana kitu, na nyie mnajua. Kwa nini msifikirie wale watoto? Huyu ndugu yetu ashafariki, kaacha watoto wadogo hao, mayatima hawa, tunafanyaje? Wengi hatuna akili hizo. Na watu wakifanya ni zimamoto, watafanya siku ile pale mayatima, porojo nyingi pale, mimi nitafanya hiki, alafu fuatilia baada ya muda, baada ya miezi mitatu, mwaka, uone namna watoto wale walivyotupwa. Hili jambo ni jambo la kiibada, tulifanyeni kwa ukweli, kwa sababu lina fadhila kubwa sana.